Lakini pia tunaweza kusema USM Alger nao walikuwa wanajua kwa kiasi gani wanakwenda kuwa na mlima mzito kwa kucheza na timu ambayo ina asilimia pengine 95, 96, 97 za kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wake wa nyumbani. Yanga ametoa sare na Rivers tu kwenye uwanja huu, lakini wengine wote wamefungwa. Unaweza kuona ni timu ambayo ina wastani mzuri wa kushinda nyumbani, lakini mapema kabisa wakati timu zinafanya warm up, kuna kitu ambacho USM Alger walikuwa wanakifanya. Sidhani kama wengine walikuwa wana concentrate kwa kiasi kikubwa sana, na ndicho kitu ambacho walikwenda kukifanya katika huu mchezo. Tumeweza kuona warm up ni kitu ambacho wachezaji wanakimbia labda kwenye koni, wanageuka, wananyosha viungo, lakini wao approach yao ya kwanza kabisa walianza kucheza mpira kwa ndani ya dakika 10, 15 walianza kupigana pasi fupi. Wachezaji wanapigana pasi kwa uharaka mkubwa sana. Lakini baada ya hapo mnapigana pasi afu mtu anachomoka anakimbia, inapigwa tena pasi nyingine mbele, na ndicho kitu ambacho tumeweza kukiona kwenye huu mchezo. Maana yake ni kwamba huenda Yanga wakawa na umiliki mkubwa wa mpira, lakini mpira tukiupata, kama kutakuwa na sharp ya kucheza 1-2, tuweze kucheza 1-2, lakini kuwe na third party runner ambaye anakimbia, mtu wa tatu wa ziada ambaye anakimbia nje ya wale wawili ambao wanacheza mpira, kwa sababu timu pinzani ikiwa na mpira upande wa mashariki mwa uwanja, maanake wapinzani pia wataenda ku overload na kusogea upande wa mashariki mwa uwanja. Kuna mchezaji inabidi apite magharibi mwa uwanja kwenda kuattack ile space ambayo imeachwa na wachezaji. Bao la pili limefungwa kwa staili hiyo, si ndio? Yanga wamefunga bao kwa kusawazisha, still walikuwa na mpira ambao walikuwa wanakwenda kushambulia wakaupoteza. Jamaa wakaenda ka-attack, mtu akapunguza mtu wa kwanza kwenye box, mtu wa pili, kisha ikatengwa pasi, mtu akiwa yuko free akapress ule mpira ndani ya goli. Lakini kitu kingine ambacho walikifanya kwenye warm up ni kupigiana mipira mirefu. Mtu anakaa upande mmoja wa mashariki, mwingine anakaa magharibi, zinapigwa zile pasi ndefu, na ndicho kitu ambacho walikuwa wakikifanya pia kwenye mechi. Kitu kingine ambacho walikifanya kwenye warm up yao ni set pieces. Wanapiga set pieces, wanakwenda watu wawili wanakimbia, hapo wanakwenda kupiga kichwa. Yanga tayari ameshafungwa zaidi ya magoli mengi sana msimu huu kwa aina hiyo ya mipira ya juu. Ameshafungwa zaidi ya mipira ya mabao mawili matatu ya mipira ya juu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo walikuwa wanajua weakness ya timu ambayo wanakwenda kucheza nayo, na ndio maana hata kwenye warm up kocha alikuwa anakazia kwa kiasi kikubwa sana vitu vya aina ile kufanyika, na kwa 100% unaweza kusema wao ndio ambao walifanikiwa kwenye mchezo.
Kiufundi.
Ayub, Yanga wamefunga goli la kusawazisha dakika 82, 84 wakachomoa.
Yes. Yeah, 84 unaruhusu. Yeah.
Ni kwa haraka zaidi jamaa umepata goli.
Yeah.
Nini unadhani kilichangia?
Timu ambayo kuna moment mbili, timu ambayo inafunga bao ipo katika hatari kubwa ya kusawazishiwa bao ambalo wamefunga. Yaani timu ambayo inakuwa imefunga bao ipo katika uhatari mkubwa wa wao kusawazishiwa bao, kwa sababu kwenye mentality za wachezaji mnakuwa bado mpo kwenye low concentration.
Kama mnasherehekea.
Lakini timu ambayo ipo na wastani mkubwa wa kushambulia wakati wote pia ipo katika wastani mkubwa wa wao kuruhusu bao, kwa sababu wachezaji wanakuwa nje ya nafasi zao kwa wakati huo. Namba 2 atasogea, namba 7 sio ataingia ndani, namba 3 atasogea juu, namba 6 na yeye labda atasogea juu kwenda kuattack. Kwa hiyo kuna space itaachwa, manake timu pinzani wakiwa na uharaka zaidi wa kwenda kufika kwenye eneo la mwisho, itapigwa mpira nyuma ya safu ya ulinzi ambao kuna kuwa na empty, yani hakutokuwa na watu. Na kwa mara kadhaa tumeweza kuona Djigui Diarra alikuwa akisweep mipira kwa sababu wachezaji wake hawapo katika eneo sahihi kwa huo wakati husika.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Kaka sogea hapa.
Unga bado.
Hiyo taa unampata mtu vizuri? Fresh. Bwana Ayubu Injo, kwanza hongera. Hii ni fainali ya kwanza katika historia ya Tanzania kwenye shirikisho barani Afrika. Wenyeji Yanga wamekufa goli 2-1. Tathmini yako ya mchezo kiufundi ulivyoona, ni maeneo gani Yanga leo imegharimika mpaka kupoteza mchezo?
Unaweza kufanya kila kitu ambacho umekiplan katika uwanja wa mazoezi na hata katika dressing room kwa kukumbusha wachezaji wako, lakini ukaenda kukutana na kitu cha utofauti kutoka kwa mpinzani ambaye ulidhani anaweza kuwa hivi.
USM Alger ni timu ambayo inabadilika sana kutokana na mpinzani ambaye wanakutana naye. Away, mchezo wa kwanza walicheza nusu finali na ASEC Mimosas. ASEC ni timu ambayo wanacheza total football kwa aina ya mchezo wao, lakini USM Alger walikuwa wanajua kwa namna gani wanakwenda ku approach ule mchezo. Waliingia na wachezaji wengi sana katikati ya kiwanja, walipiga mid block moja kubwa sana. Ile mechi imekwenda kuisha bila bila kule Ivory Coast. Lakini katika michezo mingine ambayo wamecheza kwenye hatua ya makundi, ni mchezo mmoja tu ambao walifungwa away dhidi ya Marumo Gallants mabao mawili, na nafikiri ni kwa aina ya mchezo pia ambao Marumo walikuwa wakiucheza, japo na wao walijaribu kujistretch kwenda kucheza mchezo ambao mpinzani wao anacheza. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza kusema ina ukinyonga fulani hivi, yani hawana approach moja wanapokuwa ugenini, na ndicho kitu ambacho wamekuwa walikisoma kwa Yanga na kujua ni timu ambayo ina strength kubwa sana katika uwanja wake wa nyumbani. Wana wachezaji wenye kasi, wana wachezaji wengi wanakuwa kwenye eneo la juu. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kuweka wachezaji wengi kwenye eneo lao, lakini pia kutumia counter attack kwenda kushambulia.
Walikuwa wanazungumza mashabiki wa Yanga kwamba kuna namna ambavyo timu ina miss Khalid Aucho Daktari, kwa sababu wao wanaamini plani ya Nabi mara nyingi inaanzia sana kwake yeye, ikiwa na mpira ukiwa ina mpira.
Inalilai kwake. No.
Wewe leo umeona nyufa za kutokuwepo Khalid Aucho leo?
Kila mchezaji ana umuhimu wake ndani ya timu. Wapo wengi, ni kundi la wachezaji 25, 28, wote wana umuhimu wao ndani ya timu, lakini Aucho na yeye huwezi kuondoa umuhimu wake ndani ya kikosi cha Yanga. Anapokuwa katikati ya kiwanja kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Kitu cha kwanza ni mchezaji ambaye yupo kama na mpira. Tunajua akiwa na mpira anaweza kupiga pasi elekezi, pasi za kukata katikati ya uwanja, mara nyingi amekuwa akifanya hivyo. Kupiga pasi ndefu nyuma ya safu ya ulinzi amekuwa akifanya hivyo. Lakini pia mchezaji ambaye anakaa kwenye eneo lake kwa wakati sahihi pindi timu ikipoteza mpira, anarejea na kuweza kuweka shield pindi timu yake isipokuwa na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya kazi nyingi anapokuwa kiwanjani, na naweza kusema kweli Yanga wamemmisi Khalid Aucho katika mchezo huu.
Yanga wamemiss Khalid Aucho katika mchezo huu.
Yes.
Yanga imeruhusu goli mbili. Ukienda kwenye takwimu kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mimi sikumbuki, utanikumbusha wewe unatangaza kila mara. Sijui nani alipiga goli mbili hapa Yanga. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika haipo, si ndio?
Simba. Hujasema mechi gani?
Kwenye mashindano haya Yanga anaruhusu kwa mara kwanza goli mbili. Unafikiri ni maeneo gani Yanga leo ilikuwa dhaifu uwanjani? Ama ni maeneo gani Yanga leo hakutimiza wajibu kwa 100%?
Nafikiri wachezaji wameingia na kufanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Labda naweza kusema walichokitarajia kutoka kwa USM Alger hawakukutana nacho. Ni timu ambayo kama nilivyosema mwanzoni walikuwa na watu wengi sana kwenye eneo lao, na nafikiri kitu ambacho kimewagharimu katika mchezo huu wananchi.